Tunafanyaga makosa ama hujui nini tunafanyaga, kuna kitu unaweza kuuliza kwa Waislamu uweze kujua.
Ndio, naweza kuuliza hivi, mbona hawa dini zingine wakiandaa kitu kama mnyama awe kama mboga, huwa Waislamu hawezi kula?
Uliza tu mzee wangu. Asante sana. Swali yake ni mzuri sana mzee wangu. Anauliza tena, anauliza swali mzuri tena, swali ya technical knockout. Naomba mwalimu Qasim, mimi nimepiga mada, naomba njoo ujibu hapa mzee wako hapa. Ameuliza kwa nini Waislamu wakichinja kitoweo, yani watu wengine wa dini zingine wakitengeneza kitoweo safi, ninyi Waislamu hamkuli? Kwa nini? Kinachomzuia ni kwa nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, mzee wangu muuliza swali nzuri sana. Nitajibu swali hii kwa ufupi sana. Leo naona kidogo nasumbuka kidogo kwa sauti na koo kama vile jana. Hebu Qur'ani sura ya 6 118.
Surat An'am aya 100 na ngapi?
18. Kwanza mzee wangu, tunaruhusiwa kula kitoweo yoyote isipokuwa tu kitoweo ya nyama. Najua ni hiyo ndio ulikuwa unataka, si ndio? Ya kuchinja. Lakini kupika sukuma uniite mimi nakula, ukipika ugali sawa, ukipika cabbage, ukipika nini mamboga mboga, mbona ukichinja Waislamu hawakuli? Anauliza swali nzuri. Hebu sikiza Qur'ani inawaamrisha nini?
Inasema basi kuleni katika wale waliosomewa jina la Mwenyezi Mungu.
Nini? Anza 17.
Inasema bila shaka Mola wako ndiye anayewajua vyema wanaopotea njia yake,
Naam. Mwenyezi Mungu ndio anajua vizuri watu ambao wamepotea njia yake, anayejua.
na ndiye anayewajua sana wanaoongoka.
Twende vitu.
Basi kuleni katika wale waliosomewa jina la Mwenyezi Mungu wakichinjwa.
Tunaambiwa tukule vitu ambao kwamba zinasomewa jina ya Mwenyezi Mungu inapochinjwa. Kama mbuzi ukitaka kuchinja, kama kuku unataka kuchinja, lazima utaje jina ya Mungu ili kuonyesha hii unayochinja hauchinjii binadamu, hauchinjii majini, hauchinjii mizimu, hauchinjii kaburi. Wewe unachinja kwa ajili ya Mungu peke yake. Ukifanya hivyo, una sisi tunakula. Usipofanya hivyo, Qur'ani inasemaje? Endelea.
Inaendelea kusema si waliokufa wenyewe,
Naam. Na mnyama akifa peke yake bila kuchinjwa pia hufai kumkula, kwa sababu bado ile damu itamwagika ya uhai. Kwa hivyo hiyo damu ikiwa ndani yake ina madhara, na mtu akikula nyama ambayo kwamba imekufa atagonjeka, kwa sababu ile damu inafaa itoke ndio nyama ibaki ikiwa safi. Kuna mambo mkubwa sana Waislamu kufanya hivyo. Endelea.
ikiwa nyinyi mnaziamini aya zake.
Kama Muislamu anaamini kweli aya Mwenyezi Mungu, lazima afuate njia hiyo. Endelea.
Na kwa nini msile katika wanyama wale waliosomewa jina la Mwenyezi Mungu, naye amekuhalalishieni kula hivyo, kwani
Tunaambiwa kwa nini basi msikule yale ambayo yamechinjwa kwa jina ya Mwenyezi Mungu, na hiyo tumehalalishiwa, kwani haidhuru kabisa.
havidhuru.
Mpe mic. Havidhuru. Umenielewa ba?
Nimekuelewa, imeingia vizuri.
Imeingia vizuri. Na hiyo si Qur'ani peke yake, hata vitabu vya zamani ilikuwa inakataza watu kuchinja au kukula kitu ambayo haijachinjwa kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Hebu nikupatie kidogo nikuongezea. Hii ni kama faida. 6:13 kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati. 13.
6:13 Kumbukumbu la Taurati inasema hivi.
Kidogo ile unaona hiyo sauti, nimekuwa na sauti moja best sana.
6 Kumbukumbu la Taurati
Nakurudishia sasa hivi mzee Mike, usijali. Twende.
inasema hivi.
Naam.
6:10 na ngapi?
6:13 Kumbukumbu la Taurati.
13 inasema hivi.
Iseme,
Inasema mche Bwana Mungu wako,
muogope Bwana Mungu wako, ndivyo
ndiye utakayemtumikia
na huyo Mungu utakaomwogopa ndiye utakayemtumikia. Endelea.
na kuapa kwa jina lake.
Na pia utaapa Kwa jina lake.
Kwa jina lake.
Endelea.
Msifuate miungu mingine katika miungu wa mataifa wa wazungukao.
Haiwezekani kufuata miungu mingine ya mataifa ambao wanazunguka. Kuapa, kuchinja na kufanya kumcha ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Mpe mic. Sasa hii imekamilika. Swali lingine labda kama uko nayo baba.
Nauliza hivi, mbona Waislamu wengi huwa hawapendi kufuga huyu askari anaitwa mbwa?
Ehe. Huyu askari anaitwa mbwa. Mpe mic yake. Waislamu wengi huwa wafugi kwa sababu katika Uislamu kufuga mbwa iko na masharti. Hauwezi chukua mbwa ukamfuga kama mtoto. Kama vile nyumbani kuna familia zingine za wazungu, mbwa anahesabika kama mmoja wa familia. Hata akikufa watu wanahuzunika, si ndio? Si kuna watu wanaishi hivyo na mbwa? Uislamu haitaki hivyo. Uislamu mbwa anafugwa lakini kwa sharti tatu. Hiyo sharti tatu ikikosekana ni marufuku kwako kufuga mbwa. Huyo mbwa unamfuga kwanza si ya bure. Mbwa ukimfuga bure ni dhambi. Lazima umfuge na sababu, na sababu zenyewe iwe ni sababu ya ulinzi, awe ni watchman anachunga nyumba, au sababu ya kuwinda, unamtuma kule mawindoni, anawinda huko, akishakuletea ule mnyama, kwa sababu mbwa ako na mbio, hiyo inakuwa ni kazi yake, unamtumia huko. Sababu ya tatu ni ile kuchunga mifugo au kuchunga shamba pia. Nadhani umenielewa hiyo.
Nimekuelewa.
Qur'ani sura ya 5 aya yake ni ya 6. Lazima ule mbwa ambaye utamfuga akuwe amesoma, ako na elimu. Kuna mbwa wengine ni wajinga, hawajui isipokuwa tu wale nini wao, bosi wake peke yake ama mwenyewe. Inahitajika huyu mbwa anakusikiliza wewe, ukimwambia wacha anawacha. Umeelewa? Si mbwa anaogopa huyu na mwingine akikuja anamuuma. Anafuata zile instruction, anaambiwa wewe enda mshike huyu, anashika. Wachilia, anawachilia. Huyo ndio unaruhusiwa. Au wengine ambao wa mtaani anatembea tembea anakula huyu, anapiga huku, anapiga kelele huku, marufuku. Soma hiyo aya inasemaje?
5:6
5:6. 5:3 ama 5:4, anza 4.
inasema, wanakuuliza
Inasemaje? Watu wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
wamehalalishiwa nini?
wanauliza tumehalalishiwa nini? Kwa sababu unasema nyama ambayo imechinjwa kwa jina ya Mwenyezi Mungu ni haramu, nguruwe ni haramu, damu ni haramu, mnyama aliyekufa peke yake ni haramu, mnyama aliyegongwa na mwingine akafa bila kuchinjwa ni haramu. Sasa kama haya mambo yote ni haramu, tumehalalishiwa nini? Anaulizwa Mtume, anajibuje?
Sema, mmehalalishwa kila vilivyo vizuri
Naam. Yeye majibu yake haitoki kwa akili yake, anaambiwa aseme na Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi mmehalalishiwa vitu vizuri zote, si kitu mbaya, kitu mzuri mmehalalishiwa. Endelea.
na mlichowafunza wanyama kukiwinda
Bas, wanyama mliowafunza, unaona, na mliowafunza wanyama kuwinda. Kwa hivyo ukiwa na mbwa ambaye ni mnyama ukamfunza kuwinda, akafanyaje?
na ndege wa mawindo
Na ndege ya mawindo safi,
kukiwinda, mnawafunza alivyokufunzeni Mwenyezi Mungu.
mnawafunza yale ambayo Mwenyezi Mungu amewafunza nyinyi katika kujua mambo ambayo yanaeleweka. Endelea.
Basi kuleni walichokukamatieni
Basi kuleni ile ambayo umekamitiwa na yule ambaye kwamba umemfundisha, yule mbwa ambaye umemfundisha, ule akikamata unaambiwa ukule kwa sababu umemfundisha, lakini kama hujamfundisha akakamata hawezi kula. Endelea.
na mkisomee jina la Mwenyezi Mungu.
Na hata akikamata ukuli direct, unachinja alafu unasoma jina ya Mungu, kwa sababu wewe hauna ushirikina na mwingine na umshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. Mwenyezi Mungu kwa peke yake unasoma jina yake. Na ndio maana hizi vitu zote Muislamu anakatazwa ili asije akaleta ushirikina au akamshirikisha Mwenyezi Mungu pamoja na waungu wengine. Mpe baya. Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Basi sasa ukifuga mbwa unafuga na masharti, umepata?
Nimepata.
Haya, swali lingine. Na uko na maswali mazuri wewe mzee wangu. Tulia, keti kidogo, kaa kidogo tu. Keti, hata mimi nikuulize kitu moja baba. Wewe swali lako ni mzuri sana. Nikumbushe jina kwanza, unaitwa nani?
Elisha Mnane,
Elisha Mnene. Elisha, mimi nakupongeza sana na ubarikiwe. Sawa eh? Elisha, nina swali moja, sijui kama utaniruhusu nikuulize kabla nikae chini. Tumia mic.
niulize tu.
Elisha, leo kuna sherehe fulani ambayo inasherekewa. Ni sherehe gani?
Christmas.
Unaisherekea pia wewe?
Ai, sijawahi jua maana yake.
Kwa hivyo hausherekei?
Tisa.
Si sana.
Kidogo tu, sio?
Ni
Wewe hiyo maneno wewe umeweka kando kidogo. Wewe ni mzuri. Hata huyo alikuwa anasherehekea akaweka kando. Kwa hivyo acha nimrudishie yeye ndio aendelee naye, kwa sababu kuna mambo anataka kuuliza na mzee kwa mzee. Kaa tu usiondoke. Unajua mzee ni mtu mwenye hikma. Kwa hivyo tunataka tupate faida kutoka kwako. Tujifundishe japo zile experience uliyopata kwa maisha itaweza kutusaidia pia sisi. Haya, karibu Ustadh Hassan.
Naam. Shukran mwalimu wangu Qasim. Mzee wetu ameuliza mzee amekuja hapa na maswali ya maana sana. Tena ameuliza maswali kabisa, mbona nyinyi Waislamu mnafanya hivi? Anataka kujua na amejibiwa vizuri, correct, tena safi kabisa. Sasa ameuliza swali ya Krismasi, akasema kama anasherehekea, akasema mimi ni kidogo kidogo. Kwa hivyo maisha yako yote hujaisherehekea
nilikuwa nikisherehekea nikiwa mdogo.
mkiwa mdogo, ukiwa mkubwa bado bado, na hujui habari yake.
Ndio.
Unajua habari yake
Habari yake natatanisha.
inatatanisha.
Ndio.
Mzee anasema habari yake inatatanisha. Inatatanisha sana. Sasa nataka tuangalie kwa vitabu. Unasemaje? Unasoma kitabu gani wewe? Korani ama Biblia?
Biblia
Unasoma Biblia? Haya, weka hiyo kado, weka hiyo nini? Fungua Biblia. 52:31 Yeremia. Haya, sikiza mambo ya Krismasi.
Inasema mwalimu, 52:31 Yeremia
Ndio nikufundishe Yesu alizaliwa wakati gani?
inasema hata ikawa katika mwaka wa 52:31 inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda,
Angalia mimi na taratibu. The year was 37 AD. 37 AD. Wakati ya zamani,
katika mwezi wa 12
Na ilikuwa ni mwezi wa 12. Ilikuwa Disemba mwezi wa 12,
siku ya 25 ya mwezi,
Tena ilikuwa ni kama leo.
Evil-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Ndiyo. Ikafanyikaje? Akafanyaje? Mpe maiki. Ilikuwa mwaka wa 37 AD mwezi wa 12 tarehe 25, mfalme wa Wayahudi alikuwa ameshikwa na the Babylonian Empire ama kule Babeli, akashikwa akafungwa huko, akafunguliwa tarehe 20 na ngapi?
25.
Ni mimi nimesema. Ni kitabu gani nasema?
Hapana. Biblia.
Wale Wayahudi wakawa wanasherehekea hiyo siku kwamba mfalme alitolewa wapi?
Gerezani.
Ikawa ni desturi yao kila mwaka. Nao walipokuja watu wengine nao wakaanza kujoini wapi?
Hapo.
Mayahudi kusherehekea mfalme akatoka wapi?
Gerezani.
Ni Yesu alizaliwa hapo?
Hapana.
Sio Yesu kabisa.
Sio yeye.
Hapo umeona sasa, leo umefahamu kabisa kabisa, kwa sababu Yesu Mariamu alipata mimba mwezi wa ngapi?
Nimeona. Nimeona. Kabisa.
Wa sita, si ndio?
Ndio.
Malaika alikuja Luka 1:26.
Inasema Luka 1:26 inasema, Luka 1:26 inasema hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu.
Inasemaje? Mwezi wa sita. Ndiyo. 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 Mpe maiki. Kwa hivyo Mariamu alipata mimba mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Mtoto alizaliwa na siku ngapi?
Nazaliwa na miezi 9.
Miezi 9. Tuhesabu na wewe, sawa?
Ya.
Tuanze kuhesabu, eh?
Aha.
Angalia, niangalie. Mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, si ndio?
Ndio. Ndio. Ya.
Mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12.
Ndio. Ya. Yes. Yes.
Tumefika hapo? Januari, Februari.
Ya.
Kwa hivyo atazaliwa lini?
Nazaliwa Februari ama Machi.
Februari hata kama maji. Wewe uko sawa kabisa. Yeye anapiga hesabu kabisa, inaingiana kabisa. Kwa hivyo kama ni kuzaliwa, alizaliwa mwezi wa pili ama mwezi wa tatu. Hapo nafikiri tumeelewana kabisa.
Kabisa.
Ndio naona hata hawa wa Seventh Day, hawa wanajitaka church ile ya Seventh Day Adventist, hawa washerehekei Christmas.
Yeah.
Unajua hivyo? Hawa washerehekei kabisa.
Sijui
Umeshaona wakisherehekea?
bado.
Hawa washerehekei kabisa.
Haya, asante.
Sasa swali lingine unaye?
Ah, sina.
Na mimi nikuulize moja, huyu amekuuliza moja na mimi moja. Si ndio?
Uliza tu.
Moja, si ndio?
Eh.
Sasa hapa kuna manabii. Kuna Musa.
Ndio.
Ngoja nitaje watatu. Kuna Musa, kuna Yesu na kuna Muhammad.
Aha. Aha. Aha.
Sawa?
Eh.
Hawa manabii walikuwa ni wa dini gani? Hawa manabii walikuwa wa dini gani?
Ile naelewa, Yesu alikuwa ni mwanzilishi wa Ukristiano, naye Muhammad akawa mwanzilishi wa Uislamu.
Yaani hivyo ndivyo najua.
Hivyo ndo najua.
Mzee wangu anasema Yesu ndio alianzisha Ukristo na Muhammad ndio ameanzisha Uislamu. Sasa na Musa naye alikuwa dini gani?
Musa yenyewe alikuwa tu alimtumikia Mungu kwa njia fulani kuwaokoa wana wa Israeli.
Lakini hakuwa na dini.
Sijaelewa dini yake kabisa.
Na Ibrahimu nabii mkubwa baba yetu.
Ibrahim, kile nimesoma kuhusu yeye, kwanza alikuwa ni rafiki wa Mungu, lakini sijaelewa dini yake.
Rafiki wa Mungu. Asante sana. Lakini kitabu naamini Biblia. Unaiamini?
Naiamini.
Unaiamini. Sitaki kusomea hii kwa sababu hata hii yangu nikusomea Qurani hiyo hata huijui. Utaniambia hata uamini hiyo, si ndio? Ngoja nisome yako Luka 4:16.
Inasema akaenda Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato,
Nasemaje? Ndio. Nataka usikize vizuri kabisa,
wacha nimuonyeshe asije akasema oh tunabahatisha. Luka 4:16 inasema hivi, inasema kidogo tu inafika Luka 4:16 inasema, angalia vizuri, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Inasemaje? Ndio. Kama ayampatie microphone. Tunaambiwa desturi ya Yesu, kila siku ya Sabato alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi.
Ndio.
Kumbe kila siku ya Sabato Wayahudi na Yesu walikuwa wanaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Unajua ni nini?
Hiyo mimi najua direct msikiti.
Unajua ni msikiti.
Ndio.
Lakini wewe unajua, labda ulisoma pahali, sijui unajua kusoma?
Kidogo tu.
Hebu soma, nataka usome hiyo ni Biblia, maneno yale magumu katika Biblia. Kuna dictionary nyuma ndani ya Biblia ambayo Biblia ni 1952 Kiswahili edition King James Version ya 1952 ndio imeandika namna hiyo. Hebu soma hapo neno la nne kutoka juu.
Sasa shida tu labda macho ndio itanisumbua.
Macho, hebu jaribu tu.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi, msikiti wa nini?
Wa Wayahudi.
Ni kitabu gani hicho?
Biblia.
Inasemaje?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Mayahudi walitengeneza nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akaenda wapi?
Kwa sinagogi.
Alipokuja Muhammad akaenda wapi?
Kwa msikiti.
Na mimi nilipokuja nikaenda wapi?
Kwa msikiti.
Na wewe ulipokuja ukaenda wapi?
Kanisani.
Kwa nini umepinga hao wengine? Wale watu wanaoenda msikitini ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Na Yesu alikuwa anaenda wapi?
Kwa Waislamu, kwa msikiti.
Na Musa anajua alikuwa anaenda wapi?
Sina habari.
Musa hujui habari yake. 15:21 Matendo ya Mitume
15 15:21 Matendo
21. Tumusikize naye Musa. Musa alikuwa anafuata habari ya Yesu ama alikuwa anafuata ya nani?
inasema 21, kitabu hichi 15:21 inasema hivi, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji husomwa, katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Inasemaje? Tangu zamani za kale. Ndiyo. Katika wapi? Mpe. Kumbe naye Musa habari yake ilikuwa inapatikana wapi?
Kwa masinagogi.
Sinagogi ambayo tumesema ni nini?
Msikiti.
Kumbe hata Musa naye alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti, sinagogi, sinagogi, sinagogi.
Na Yesu wapi? Muhammad wapi? Mimi wapi? Wewe unatakana uende wapi? Na wewe unatakana uende wapi?
Hebu nikuulize swali kuhusiana na hiyo.
Niulize swali, swali inapatikana. Niulize baba.
Hebu tafadhali nipe muda kamili wa siku zile walikuwa na kaa ndio wanaenda Sabato.
Ehe. Kwanza katika kuabudu walikuwa wanaenda siku ya Sabato, na Wayahudi walikuwa wamepewa Jumamosi, siku ya Jumamosi ndio Mayahudi walikuwa wamepewa kama siku yao ya ibada, ndio ilikuwa siku ya Sabato. Unasikia? Lakini baadaye Mwenyezi Mungu alikuja akapindua mambo mengi baadaye. Kwa mfano Yeremia 31:31, sikia maneno haya,
Yeremia,
ama 21:20, Ezekiel
Ezekieli 20 inasema 20:20, kitabu cha Ezekieli
20:21, 20:20, 20:20. Na inasemaje?
inasema zitakaseni sabato zangu,
Mungu anasema takaseni sabato zangu.
nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Lakini watoto hao waliniasi,
Ehe. Mungu anasema wale watoto wana wa Israeli waliniasi mimi Mungu. Ehe.
hawakuenda katika amri zangu,
Hawakwenda katika amri zangu wala
wala hawakuzishika hukumu zangu kuzitenda,
hawakushika hukumu zangu. Ehe.
ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda. Walizitia na unajisi sabato zangu.
Ehe.
Ndipo nikasema kwamba nitamwaga ghadhabu yangu juu yao.
Ndiyo. Mpe maiki.
Anaye
Kwa hivyo siku ambazo walikuwa wanaenda walinajisi Sabato. Waliponajisi Sabato, Mungu akasema anageuza kila kitu. Kusoma Yeremia 30:31, Mungu akasema atageuza, ataleta agano ingine, sio kama lile walinajisi kule. Kwa hivyo majira ya siku ikabadilishwa. Naelewana kabisa?
Unaelewana kabisa?
Mpaka hapo umefika wapi sasa? Kwa sababu ngoja kidogo.
Asante.
Utaenda tu, hakuna shida. Mimi naona wewe ni mtu mzuri, mzee mzuri, na nimeona umeelewa maneno mzuri, lakini umetoka hapa na kitu. Si ni kweli?
Nimetoka hapa.
Ukitoka hapo umetoka hapa na kitu.
Sawa.
Umetoka hapo umeenda nyumbani ukijua ya kwamba Yesu, Muhammad, Musa wote walikuwa dini gani?
Waislamu
Kwa hivyo ukitoka hapo unajua hiyo maneno kamili. Kwa hivyo hiyo hutapotea naye.
nimeijua,
Na mimi naona wewe unafanya research kwa sababu hata kabla sijakwambia kitu nilikuuliza sinagogi ni nini, ukaniambia ni msikiti.
sitapotea.
Kwa hivyo umefanya research. Na mimi naona unataka ufanye research kamili mpaka ufikie pale lengo lako vile unataka. Si ni kweli?
Sawa sawa.
Si ni kweli kabisa? Tena mimi naona wewe ni mtu mzima, ni mtu ambaye unajielewa vizuri. Kwa hivyo pengine unaweza kuwa na haraka na hatutakuzuia usiende, wewe nenda na uende salama. Na mimi ningekukaribisha sana katika Uislamu. Lakini kama unaweza kaa usikize, unaweza kusikia mambo mengine mazuri mazuri. Hapo nauliza, hata kuna wengine nilikuwa nimesahau. Wewe umeoa bibi ngapi?
Mimi niko na bibi mmoja,
Moja. Okay, lakini hujakatazwa kuoa ingine au umekatazwa?
uwezo wangu ndio umenikataza tu.
Oh, uwezo wako.
Ndio
Kwa hivyo uwezo ukipatikana ingine unaweza ongeza ingine.
naweka tu.
Unaweka tu. Mzee ni mzuri, anakuwa kama Muislamu. Waislamu wamekubaliwa wawe wanawake wanne. Hakuna kitabu yoyote imezuia mtu kuoa wanawake zaidi ya moja. Hakuna. Si ndio?
Ndio
Hakuna. Vitabu hata za Biblia inakubali unaweza kuwa na mwanamke zaidi ya moja. Basi ziko nyingi. Lakini mtu akiuliza ndio nitakujibu. Kama haijaulizwa sitajibu saa hii. Lakini basi ziko nyingi. Nasema unaweza kuwa na mke zaidi ya moja.
moja.
Kwa sababu anauliza kwa nini Waislamu wanaoa wake wengi? Hapana. Mungu ametukubalia, alafu vitabu zote zinakubali. Haya, swali la pili ni nipeane. Haya, patia mwingine mic. Nani alikuwa namba 2? Nani aliingia kwanza? Namba 2.
Eh.
Wewe ni aje?
Poa.
Wewe unaitwa nani baba?
Naitwa Shem.
Unaitwa nani?
Shem.
Shem.
Eh.
Hata kule nimemuona ameingia. Shem.
Eh.
Shem, unataka kuuliza swali gani?
Nauliza kwa nini Waislamu hawapendi kunywa pombe?
Kwa sababu Waislamu, kwa nini Waislamu? Mimi nitajibu hiyo alafu niondoke. Nipatiane walimu, sisi maswali ni mengi na walimu wamekuja. Kwa nini Waislamu hawakunywi pombe? Qurani 5:90. Msomaji ameuliza swali, kwa nini Waislamu hawakunywi pombe?
5:90 ya Qur'an Karim inasema hivi, baada ya a'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim, enyi mlioamini, angalia hapa, enyi mlioamini, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, vyote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Inasemaje? Angalia hapo. Nini? Ulevi na kamari. Na uchawi. Ndio. Na ni nini? Mpe maiki.
Anayo
Kwa hivyo ulevi, Qurani inasema ni kazi ya nani?
Ya Mungu. Ya shetani.
Na shetani. Wewe leo umekunywa?
Hapana.
Hujakunywa leo? Hujaonja? Lakini Qurani inasema ukikunywa pombe ni kazi ya nani?
Ya shetani.
Biblia unaijua? Hata Biblia inasema ukunywa pombe unajiharibu. 21 Methali.
21 kitabu ni cha Methali inasema hivi, 20 mstari wa kwanza, mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi,
Inasemaje? Mvinyo. Mvinyo udhihaki. Kileo. Kileo kinaleta ugomvi, saa yote ni kushinda ukigombana na watu.
na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
Kwanza wewe kama wewe unakunywa hauna hekima, kazi yako ni kushinda ukigombana na watu.
Ndio anaongea sana
Unaona kama huyu ana shida akiongea.
bila maiki, lakini sauti inasikika.
Yaani hana microphone lakini yeye anaongea na kuambia unaweza kusikia tarumbeta. Haya, una swali lingine?
Nauliza kwa nini hamkunywangi tena sigara?
Oh, sigara. Sigara utajibiwa na mwalimu. Kwa sababu kama Mungu angetupatia sigara, angesema tuvute sigara. Angalia, ngoja usiende wewe.
Sikiza, sikiza, utajibu geuka huko.
Wewe, tena hiyo hata hiyo ni kitu ya dakika moja tu. Hiyo acha nimalize tu nichukue swali lingine nipatie mwalimu hapa na ngojea mic. So sigara, sisi hatuvuti sigara. Kwa sababu hebu niambie wewe faida ya sigara ni nini? Faida ya kuvuta sigara ni nini? Unajua faida ina faida?
Haina faida.
Kazi yake si ni kuharibu kifua. Una saa yote unashinda ukohoa. Saa yote. Si ndio kazi yako? Kama Mungu angetaka tuvute sigara, hebu niangalie. Niangalie. Kama Mungu angetaka tuvute sigara, angetutengenezea exhaust. Unajua exhaust kama ile ya gari? Angalia. Mungu angetutengenezea exhaust, tuwe tunatoa moshi kama train. Unasikia? Unasikia? Kwa hivyo sigara ni haramu, si kitu mzuri, inaharibu mtu, afya ya mtu. Ukunywa sigara sana inaharibu mapafu. Angalia, inaharibu hizi mapafu yako, maini yako inaharibika kwa sababu ya moshi ya sigara. Kwa hivyo sigara haina faida. Kitu ambaye haina faida wachana naye. Sawa ndugu yangu?
Haya.
Una ingine?
Hapana.
Haya, patie wewe, nipatie mwalimu.
Huyu kwa siku ile alikuja alikuwa anakunywa, lakini siku mbili tumekaa hapa hivi ameacha, anasikia ako vizuri, anasema anataka kusilimu.
Anataka kusilimu.
Mashaallah.
Hebu mpe maiki. Alafu huyu mwingine wa swali, huwa na swali huyu, akaribia huyu, nimpatie alama. Huyu jamaa mrefu. Ndugu yangu, tunatakaje?
Eh, mita usiwapo kuna kipombe.
Umeacha pombe
Mimi nawacha pombe.
tangu siku ile.
Eh,
Siku hizi hata leo hujaonja hata kidogo.
bado.
Yaani wewe umesikia maneno yetu kabisa. Kama umeacha pombe, ulisikia maneno yetu ndio ukaacha, basi wewe ni mtu wa maana sana. Sasa unataka kuwa Muislamu?
Taka kuwa.
Ndio usikuwe nywe pombe tena.
Eh, ndio.
Ni kweli? Okay. Fanya kidole namna hii. Hiyo ingine, kidole ingine ya right. Sema ashhadu
Adu
ash.
as
Najua yeye kutamka yake ndio kuna shida kidogo. Ako na ile kigugumizi. Yaani tunasema ile kigugumizi. Kuna watu ambaye kuongea yao ni kigugumizi. Sema ash adu alla ilaha ila lahu.
as adu aya ya iya raru
Sema wa ashhadu
asadu ana amadi amadi Matuya.
anna Muhammad Muhammad Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo Sema nakiri kwa moyo.
Kwa Kiswahili nakiri kwa
Nafikiri tunaweza mwachia hapo.
Nakubali.
Kwa sababu sema nakubali ya kwamba hakuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakubali kwamba hakuna mola atakaye abudia haki basi Mungu moja tu.
Mmoja tu. Na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ahmadi mtume Mwenyezi Mungu
Na Isa ambaye ni Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
mwana mamu mtume ya Mungu.
Kwa hiyo maneno machache umekuwa Muislamu.
Sawa.
Hapo uko sawa kabisa.
Ndio, ndio.
Unataka kuitwa jina gani? Hassan, Muhammad, Omari, jina gani? Unataka jina gani ya Kiislamu? Hiyo ni ya kujuana. Majina ya Kiislamu ni ya kujuana tu. Mimi najua huwa anaitwa Hassan, huwa anaitwa Omari, huwa anaitwa Abdallah, hivyo tu ni ya kujuana.
Nataka
Sio majina inapeleka watu peponi. Unataka jina gani?
mtu wani ayani.
Ali. Ali, haya. Karibu sana katika Uislamu.
Sawa.
Haya, asante sana. Karibu sana katika Uislamu kijana yetu.
Na kwa sababu ni ile wasiwasi tu.
Haya, mpatie huyu mwingine. Nimpatie mwalimu Rama hapa. Alafu Waislamu wainue mkono nione walioko katika mkutano. Haya.
Mbona watu wetu wanasherehekea 25?
Oh, unauliza kwa nini watu wanasherehekea 25? Okay, sasa. Haya, nakukaribishia mwalimu. Niko na mwalimu wangu hapa, mgeni amepitia hapa, wacha naye akuja kujibu. Mwalimu Ramadhani. Naomba.
Nataka unijibu kwa fiti. Nataka unijibu.
Mwalimu nakuletea mwingine.
Nataka unijibu.
Haya, sawa.
Kwa roho yangu wala.
Sawa. Haya, sasa sawa. Sasa basi Rama atajibu swali lingine, kuna mwingine pale. Okay, kwanza hiyo sikukuu watu wanasherehekea, lakini kwa vitabu haimo. Kwa vitabu haimo, kwa sababu kwa kitabu inasema mambo mengine.
Haimo.
52:31. 52:31.
52:31 kitabu ni cha Yeremia.
Ndiyo.
Inasema hivi,
Inasemaje? Nataka usikize hiyo maandiko vizuri.
nimwonyeshe kabisa ajionee kwa macho yake.
Inasemaje?
Inasema 52:31, kitabu ni cha Yeremia. Samahani mwalimu wangu, nimefika, angalia hapo 32 ndio hii.
Naam. Naam.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe.
Inaendelea kusema Elvi-Merodeki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Ehe. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Umesikia? Kwa hivyo ni mambo mengine tofauti.
Mr.
Ni mtu ambaye alitolewa wapi? Sio mimi nimesema, si ni vitabu, si umeniuliza swali na nimekujibu.
Sawa.
Iko sawa ndugu yangu hapo?
Unanichanganya hapa walai.
Na kuchanganya vipi?
Sasa nauliza, mbona 25 tunasherehekea mpaka kwa mwaka? Na Yesu alizaliwa.
Yesu alizaliwa, hakuzaliwa tarehe 25. Sababu malaika alitumwa kwa Mariamu mwezi wa ngapi? Wa sita, si ndio?
Basi
Katika Luka 1:26. Ukihesabu hizo miezi zinaenda mpaka wapi? Mpaka February, March. Ni kweli longo?
ni kweli.
Kwa hivyo alizaliwa, Yesu alizaliwa between March and February.
Sasa nauliza, ifaa tusherehekee? Ifaa tusherehekee?
Sasa usherehekea kitu ambaye hakuna. Kama ingekuwa pale kwa kitabu ni sawa sawa. Hata sisi kama ingekuwa hapo, hata pengine hata sisi tungeona ni na sisi ungetualika tuambie kwa kitu iko ndio hii. Lakini hakuna. Mimi sijaona. Hebu fikiria dakika mbili kitambo hebu kaa tu hapo kwanza. Kaa tu hapo. Hebu patie huyu. Habari yako kaka?
Mzima.
Unaitwa nani ndugu yangu? Mzuri.
Naitwa
Naona unatabasamu mzuri. Wewe unaonekana ni mtu wa maana. Unaitwa nani?
Addison.
Hudson, eh? Una swali ungetaka kuuliza Hudson?
Swali.
Swali, uliza swali yoyote bila at home, na usiogope kutuuliza sisi Waislamu maswali. Kwa nini mnafanya hii? Mbona mnafanyaga hii makosa hii? Uliza. Tuko hapa leo tukuulize, tukujibu.
Kuna swali moja na Linawahusu
Ni haya, uliza
Waislamu.
kabisa, uliza.
Tuamini ya kwamba Waislamu huwa wanaamini kwamba Muhammad
Ehe,
ni mtume,
ndio,
na ikiwa Muhammad ni mtume,
ndio.
amehesabiwa pamoja na manabii wengine ama ako kando na mitume?
Asante sana. Swali yako iko direct question na mwalimu amesikia, Mwalimu Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu yetu unaitwa nani?
Hudson.
Hudson.
Yeah.
Hudson, swali lako unauliza kama Mtume Muhammad ako pamoja na mitume wengine. Sawa si sawa? Unauliza kimafundisho au kivipi? Maana swali lako hujauliza ukamaliza vizuri.
Niliuliza sisi kama Kristo huwa tunaamini ya kwamba mitume
Ndio.
wote huwa wamenakiliwa kama ni mitume pamoja, na huwa wananakiliwa ama wanachukuliwa kama mitume kwa pamoja,
Wame? Ndio.
na manabii pia, the prophets pia walikuwa manabii kwa pamoja, yaani kikundi kimoja. Sasa swali langu lilikuwa Muhammad ni mtume kivyake ama ana staff ambayo anafanya kazi naye?
Sawa. Nafikiri amejaribu kueleza swali lake na limeeleweka kwa asilimia kubwa kabisa. Inshallah, nafikiri kama atakuwa hajajibiwa anavyotaka, atakuwa ni mwenye kurejelea kwenye swali lake. Kwanza nikufundishe kwamba huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye sisi Waislamu tunamzungumzia, ambaye anatajwa na Waislamu na anapotajwa tunamswalia, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa mitume. Hebu mpe huyo akusomee 33:40 Qur'ani.
33:40 Al-Qur'anul Karim inasema hivi, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Muhammad
Sikiliza, huyu uliouliza habari zake sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupasha habari hizo. Yaani yeye ndiye mwenye kujibu, yeye ndiye mwenye majibu muwafaka. Soma.
si baba yoyote katika wanaume wenu,
Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba yoyote katika wanaume wenu, maana kuna watu wenye tabia ya kusema mtume fulani ni baba yetu mtakatifu, sijui nani ni baba yetu. Mtume Muhammad tunaambiwa si baba yoyote katika wanaume wetu,
bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu
bali huyu Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Nyasaye.
na mwisho wa mitume.
Na huyu mtume ni mwisho wa mitume wote. Hao uliokuwa unataja ati makundi makundi, mtume aliyekuja kwa mfano na mwenzake. Wakati wa Nabii Musa kulikuwa na nabii mwenzake ambaye Nabii Harun. Wakati wa Nabii Isa pia kulikuwa na nabii mwingine anaitwa Yahya. Lakini huwezi kusema eti kuanzia Musa mpaka Yesu walikuwa ni kundi moja kisha mtenge Mtume Muhammad. Hapana. Lakini hao wote sisi tunawaamini na vile vile hata na mtume wetu anawaamini. Hebu tuende katika Suratul Baqara nisomee Amana Rasul.
285 inasema sura ya pili, Mtume ameamini aliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Ndio Mtume Muhammad, ndio. Na sisi Waislamu tunaamini hayo yaliyoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wote
Wote Waislamu pamoja na mtume wao
wamemwamini Mwenyezi Mungu
tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunaamini malaika wa Mwenyezi Mungu na vile vile vitabu vya Mwenyezi Mungu
na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake.
na mitume wa Mwenyezi Mungu pia tunawaamini.
Na anasema na hao Waislamu na mtume wao husema,
Hao Waislamu, yani sisi, ukisikia hao Waislamu si wengine, usitafute mbali. Sisi hapa tunamwamini pamoja na mtume wetu, tunamwamini Mwenyezi Mungu na nini ingine?
inasema husema hatutofautishi baina yoyote katika mitume yake,
Usema nini? La nufariku baina ahadi min rusuli, wote sisi hatutofautishi, hatubagui bagui, wote tunawaamini.
wote tunawaamini.
Kwanza mpe mic.
Nayo
Umeelewa mpaka hapo?
Elewa. Elewa.
Umeelewa?
Ndio.
Mitume walitumwa katika zama tofauti tofauti, na mtume wa mwisho kabisa alikuja kufunga utume anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mtume wetu Muhammad ambaye pia ni mtume wako wewe, kwa sababu wewe ni katika ummati Muhammad. Ukisikia mwingine baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeye ni nabii au ni mtume, huyo jue ni conman. Umenipata vizuri?
Pata vizuri.
Wewe unamjua Muhammad kama nani?
Mtume.
Mtume. Unamwamini? Unamwamini kweli? Bwana nani vile? Hudson. Unanipata? Lakini hiyo maiki inafanya kazi?
Nakupata. Ndio.
Haya. Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamwamini kama mtume? Usiogope kusema hapana. Kama humwamini sema simwamini. Na najua humwamini kwa sababu ungemwamini ungekuwa ushasilimu. Kweli si kweli?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Haya, unamjua Yesu?
Namjua Yesu.
Ongea kwa sauti.
Ndio.
Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Ndio.
Hivi Mungu anazaa? Hudson, usiogope kuzungumza.
Ndio.
Hivi Mungu anazaa?
Ni mtoto wa Yusufu na Maria.
Aha. Na Maria. Na Mungu anaingilia wapi hapo eti mtoto wake? Kwa nini unamsingizia Mungu?
Mungu ni kama mzazi.
Eh?
Ni kama mzazi wa kibibilia. Mzazi wa kimaandiko.
Sasa wacha nikufundishe kidogo eh? Sababu wewe unahitaji kufundishwa. Wewe unaamini Biblia vizuri?
Ndio.
Mpe huyo. Nisomee katika kitabu cha Yohana 9:17.
9:17 kitabu ni cha Yohana. Yeye afungue kwa sababu pia ana Biblia yake.
Na yeye anafunga. Aha, kumbe ni ya kwake hiyo eh?
Nataka yeye tuhakikishe pamoja.
Sawa. Alafu anakaa ni pastor lakini sijui kwa nini anaogopa kuzungumza. 17.
9:17. Kujichunga chunga muhimu pia. Nasema basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Kuna kipofu aliyeponywa na Yesu, kisa kimeanza juu kidogo, lakini kwa ajili ya wakati naanza hapa 17. Kuna watu walitaka kujua huyo kipofu nani aliyemponya. Si ni kweli? Unajua hiyo story eh? Hebu mpe maiki kidogo. Hiyo story unaielewa vizuri?
Ndio.
Aya, mpe asome sasa.
wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Huyo Yesu habari zake vipi? Kwa kuwa wewe ndiye uliyekutana naye akakufumbua macho, unasemaje habari zake mtu huyo?
Akasema,
Yule kipofu ambaye yule aliyekuwa kipofu sasa akasema hivi, akasema hivi,
akasema, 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 ni nabii, ni nabii.
ni nani? Ni nabii. Mpe. Ya Kiingereza nasema ni prophet. Sawa? Maneno hayo ni ya kweli
Ni ya ukweli,
kwamba Yesu ni nani?
ni nabii wa Mungu.
Wa nani? Na hivyo ndivyo Waislamu tunavyoamini. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja akatuambia hivyo hivyo. Hebu mpa kusomea katika Qur'ani 3:49.
3:49 Al-Qur'anul Karim inasema hivi, angalia vizuri, na Mwenyezi Mungu inasema 48, na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu.
Na Mwenyezi Mungu 48 anza. Huyo ni Yesu sasa akizaliwa, tunaambiwa vile utabiri ulivyokuwa kabla hata mimba yake kuchukuliwa. Mwenyezi Mungu atamfundisha. Twende.
Na atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili,
Sawa? Atamfunza Taurati na Injili na nini?
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Kumbe Yesu alikuwa ni mtume, alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Hayo pia utaweza kuyaona kusoma katika 61:6 kitabu cha Qur'ani, alipoambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, nisadikishaye aliyokuwa kabla yangu katika Taurati, kama tuliwaambia kwamba atafundishwa Taurati na kutoa habari njema, pia tuliambiwa atafundishwa na Injili. Hizi habari njema ni za utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika the gospel ama the good news. Katika kazi kubwa kabisa pia alikuja kufanya Yesu ni kutoa utabiri wa mtume atakayejia nyuma yake aitwaye Muhammad. Una swali?
Hapana.
Umeelewa?
Umeelewa?
Unasemaje uwe Muislamu sasa kama umeelewa? Umeelewa vizuri
Umeelewa?
kwamba Muhammad ni nani na Yesu ni nani?
Mtume, mtume, nabii.
Ni nabii. Wote ni mitume na manabii hao. Sasa utamwamini Mtume Muhammad?
Wakristo huwa tunaamini
Mnaamini nini?
kazi za mtume, ndio
Kazi za mtume. Na umesema Yesu ni nani?
mwana wa Mungu,
Maandiko yamesemaje hapo tumesoma?
ni nabii katika Yohana.
Ni nabii, eh? Na tumekubaliana Yesu ni nabii.
Ndio,
Na wewe unaamini kazi za nabii?
ndio.
Mpe huyo.
Naam.
26 20 39 Mathayo.
26:39 Mathayo mtoza ushuru anasema hivi, 26 29 39, samani mwalimu wangu.
Ndio. 39.
Akaendelea mbele kidogo.
Yesu akaendelea, sikiliza, angalia kazi ya nabii. Yesu akaendelea mbele kidogo.
30.
Acha nayo Kariuki, wacha tu. Akaendelea mbele kidogo akafanya nini?
Akaendelea mbele kidogo.
Ngoja tuoneshe kwa mfano, tuone kama huyu ataamini kazi ya nabii. Hii kazi leo.
Kazi wafundishe kwa mifano.
Hata Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano.
Angalia hapo.
Rudia andiko.
Unaangalia huku, ukiangalia huku.
Yote.
Anasema akaendelea mbele kidogo.
Jicho moja weka hivi alafu lingine weka mbele hivi, eh. Haya, akaendelea mbele kidogo kama hivi. Unajua hata imamu pale msikitini lazima aende mbele kidogo.
Akaanguka kifulifuli,
Akaanguka kifulifuli.
akaomba akisema,
Kumbe Yesu anaomba akiwa ameanguka kifulifuli. Hebu mpe kidogo. Yesu amefanyaje?
Aliabudu,
Alifanyaje?
aliyesujudu, ndio
Alisujudu. Akamuomba nani?
Mwenyezi Mungu.
Hiyo kazi iko sawa au haiko sawa?
Iko sawa?
Unaiamini?
Naiamini.
Unafuata?
Ndio,
Umewahi kusujudu?
ndio,
Hebu tuonyeshe vile ulivyosujudu. Hivi kanisani mnasujudu?
ndio.
Hebu tuonyeshe vile mnasujudu kanisani. Hata utachafuka, umewekewa gunia hapo. Hivyo ndivyo mnasujudu? Ha? Alafu unainua mikono juu.
Haya, hivyo ndivyo wanavyosujudu. Sasa tusikilize Biblia inasemaje kuhusu kusujudu. Mpe Nyakati wa Pili 7:3.
Anasujudu eh?
Anasujudu kanisani. Sasa sijui kama mnasujudu pamoja na wale kina Jeni au
Alafu hiyo sijida sijui inatokea wapi hiyo sijida.
hiyo, ngoja kidogo tusikilize maandiko kwanza. Haya, ndio.
3:7 inasema hivi, wakatazama wana wa Israeli wote
Sikiliza wana wa Israeli, maana Yesu pia ni mwana wa Israeli. Wakatazama wana wa Israeli wote
uliposhuka ule moto
uliposhuka ule moto juu ya nyumba,
juu ya nyumba, wakasujudu. Utukufu wa Bwana ulikuweko juu ya nyumba,
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba.
wakasujudu kifulifuli.
Sikiliza nao hawa wana wa Israeli wote sasa, hakuna kubaki nyuma, wakasujudu. Wacha nikae hapa mpaka Mwalimu Ngugi apate network vizuri. Wakafanya nini?
Inasema akasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni wakaabudu.
Hata nchi wapi? Mpe maiki.
Ana
Hata nchi wapi?
Sakafuni,
Sakafuni ni wapi?
chini,
Na wewe umepiga magoti ukafanya nini?
kainua mkono
Wewe na Yesu au wewe na wana wa Israeli, nani anafuata Biblia?
wote, sote
Eh? Maandiko yanasema uweke uso wapi? Hebu sikiliza Qur'ani 22:77. Sikiliza Qur'ani. Na unaniuliza hivi Mtume Muhammad na mitume wengine wako pamoja? Na mimi nakuonyesha network yao ni moja.
enyi mlioamini, salini, rukuuni
Enyi mlioamini, salini, angalia, rukuuni na sujuduni.
na sujuduni na muabuduni Mola wenu na mfanye mema.
Kumbe lazima usujudu, uweke uso wapi?
chini
Eh?
chini.
Kisha muabudu nani?
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Mwenyezi Mungu,
Mungu sio baba, Mungu. Mungu si baba. Hapo unaharibu. Mungu anaitwa muumba. Sawa eh? Sasa umeona Yesu, kumbe mafundisho haya watu wanasujudu. Nani wanafuata? Hebu niambie kwanza. Kina nani ukienda katika ibada yao unakuta wote wanasujudu pamoja?
wote Waislamu na Wakristo.
Aha, Waislamu na Wakristo.
Ndio
Leo ulienda kanisani?
leo sijaingia.
Hujaingia. Sunday ulienda?
Ndio
Mlikuwa kama wangapi huko?
huwa wengi,
Wengi eh? Wamama walikuwa?
huwa kawaida.
Wanakuwepo kawaida.
Ndio.
Na wanavaaga zile miniskirt pia eh?
Hapana,
Kwenu hawavai miniskirt?
hawai skati huko,
Kwenu wanavaa nini?
skati mzuri mrefu.
Skati mrefu. Hivi kanisa lenu linaitwaje?
Salvation Army.
Salvation.
Yeah.
Ha?
Salvation Army.
Ah, wewe ni wa jeshi.
Ndio,
Sawa sawa. Lakini jeshi havai skati refu sana, inafika hapa tunawajua. Hebu niambie, unataka kuniambia Salvation mnasujudu mpaka kina mama?
ndio.
Kando kando au pamoja?
Kitu cha rehema huwa ni kwa ajili ya yeyote ambaye ana mahitaji na Mungu.
Oh, kila mtu kivyake.
Yeah,
Kwa hivyo hapa anaweza akasujudu dada Jeni kule kanisani, akitaka anaweza akasujudu hapo mbele yako.
akitaka. Ndio.
Na kama amekula ile ingoko vizuri na uvusuma, Mwenyezi Mungu amejalia amebeba vizuri, akisujudu hapa mbele yako na wewe umekaa nyuma umeketi hivi unatubu dhambi, zitafika kweli? Hiyo toba itafika? Hivi mwanamke, subiri kidogo, tusidanganyane. Mwanamke amenenepa vizuri, akija iname mbele yako anasujudu hivi, unaona amani? Kuna ibada hapo?
Kuna
Hebu muogope Mungu, usiogope mimi wala hawa wasikilizaji.
mahali pametengwa pa kuabudu, sio kila mahali.
Sio kila mahali.
Ndio.
Kwa hivyo ukitaka unasujudu, ukitaka usisujudu, si ni sawa eh?
Unasujudu pale. Ndio.
Sasa sisi ni amri kwamba enyi mlioamini, Rukuuni, sujuduni, mwabudu Mwenyezi Mungu na mtende wema. Umenipata vizuri?
Ndio.
Sasa mimi nakukaribisha katika Uislamu. Hivi huko katika jeshi la wokovu, wewe una cheo gani? Maana katika jeshi kuna sijui sergeant, sijui ni brigadier, kuna meja. Wewe ni nani? Ama corporal?
Mimi ni afisa.
Wewe ni ofisa?
Afisa. Ndio.
Aya, kwa hivyo wewe mko na OB kule, kunakuwa na OB ama inaitwaje? Aya tuyaache. Ndugu yangu, mimi nakukaribisha katika Uislamu, maana hata Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu, au unasemaje?
Labda alikuwa anapiga parade kama wao, ama alikuwa jeshi. Yeye ndo alikuwa meja.
Hebu mpe maiki. Yesu alikuwa jeshi?
Ana cheo gani kwa hiyo kanisa?
Yesu hakuwa na dini.
Eh?
Hakuwa na dini.
Na wewe una dini?
Nasema Yesu hakuwa na dini.
Asiyekuwa na dini anaitwaje? Mtu asiyekuwa na dini anaitwaje? Unajua hujui?
Asiye na dini itategemea. Kuna Wakristo ambao huwa na mahali pa kuabudu lakini hawana dini.
Wakristo.
Ndio.
Tayari ushawaita Wakristo. Wanakuwaje Wakristo na hawana dini?
Hapana.
Ya?
Kristo ni tofauti na dini.
Kwa hivyo Ukristo sio dini.
Ukristo sio dini.
Hebu rudia tena. Ati? Eti sema tena hivyo tamu. Rudia.
Wale ambao wameokoka huwa hawana dini.
Rudia vile umesema hapo mwanzo.
Kristo.
Sio dini.
Nini? Hebu rudia. Mimi nataka statement yote.
Mkristo huwa hana dini.
Kwa hivyo Ukristo sio?
Dini.
Kwa hivyo wewe huna nini?
Ni kumjua Mungu. Dini.
Wewe huna nini?
Dini.
Kwa hivyo Ukristo sio nini?
Ukristo sio dini.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Haya. Sasa Mwenyezi Mungu anataka uwe na dini ili uweze kufika kwake. Msomaji, hebu tuende kwenye Timotheo 4:7 pale tuangalie angalie huyu bwana asiyekuwa na dini.
4:7 ama twende 6:20, zote sawa eh?
6:20 ni bora zaidi.
6:20 ndo nzuri zaidi. Wacha afike. Tena huyu ni mzuri, anapenda kufuatilia eh? Alafu anasema Ukristo si dini. Na yeye ni officer. Wewe officer, unasema Ukristo utasikika na meja alafu utaenda kuandika statement. Timotheo. Angalia basi kama yuko mbali.
Wacha afiki hapo niweze kufungia kazi hapo.
Hapo 6:20. Hapo. 20. Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya nini?
yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Mpe. Unaambiwa ujiepushe na maneno yasiyo ya nini?
Sio na maana
Mpe arudie.
Mbona unaruka hii andiko?
Na wewe si unajua kusoma?
Au si ndio hii?
Wewe si unajua kusoma?
Unaona, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
Mpe. Ujiepushe na maneno yasiyo ya nini?
ya dini.
Kumbe unatakiwa ujihusishe na maneno ya nini? Mambo ni mawili, ujihusishe au ujiepushe.
Jiepushe
Hapo unaambiwa ujiepushe na maneno ambayo sio ya nini?
ya dini.
Kwa hivyo unatakiwa ujihusishe na maneno ya nini? Tena maneno haya ambayo sio ya dini tunaambiwa hayana nini?
Maana
Kumbe mambo ya maana ni yale ya nini? Yale ya nini?
Ya dini.
Kitabu gani kinasema?
Timotheo ya kwanza 6.
Ndani ya kitabu gani? Hebu inua hicho kitabu juu.
Biblia. Biblia
Hiyo Biblia ni ya nani?
ya Kristo.
Ni ya Wakristo, eh?
Ndio.
Kitabu cha nani?
Cha Mungu.
Amekuja nacho ni nani? Sema ni mimi.
Ni wewe.
Sio mimi, wewe. Aya, nafikiri ndugu yetu ameelewa. Na kwa Muislamu ni kama vile ndugu yetu alivyotamka shahada hapa. Hakuna kutia kwenye maji baridi tena. Saa hizi kuna influenza, eh? Kuna corona, kuna nini. Unatamkisha tu maneno, na ndivyo Yesu anasema katika ile 15:3 kitabu cha Yohana, nyinyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia ya kwamba uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Waamini kwamba Mungu ni wa pekee na wa kweli, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Zama hizi ni za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katiba ni mpya ya Qur'ani. Unatakiwa ukiri kwamba hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wako. Ukishasema hivyo, basi unakuja pamoja na wanajeshi wenzako, mnakuwa wanajeshi katika kundi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibu sana, eh?
Ndio.
Alafu pia unaweza kunikaribisha kwenu huko nije nipige mark time kidogo. Mnasemaje saa ile mna utanifunza.
Shukrani mwalimu Ramadhani. Leo ameongea na wanajeshi wa wokovu, wanasema yeye ni ofisa. Wanapigiana salute. Najua ile salute anapiga salute. Hiyo tulikuwa tunazipiga zamani miaka iliyopita huko tukiwa pande nyingine. Hebu Waislamu wainue mikono niwaone pia. Wacha sasa